Msafara wa Sambaza Furaha na Safaricom ilitua katika kaunti ya Kiambu kwa kishindo. Maafisa wa kampuni ya Safaricom na watangazaji wa stesheni za redio za Royal Media Services wakiwazawadi wakazi wa mitaa ya Wangige, Ruaka, Kiambu mjini, Ruiru na hata Juja. Wakazi hao pia wakibahatika kwa kupata maduka mapya ya kutoa huduma za Safaricom. Gatete Njoroge alikuwa kwenye msafara huo, hii hapa taarifa yake.
Msafara wa Sambaza Furaha na Safaricom uliendelea kaunti ya Kiambu, ikiwa zamu ya wakazi wa eneo la Wangige, Safaricom ikilenga kuhakikisha kuwa huduma zinafika mashinani. Wakazi wakipokezwa zawadi za mapema za Krismasi.
Nafurahia sana kupewa mbuzi ya sikukuu. Roho yangu imefurahi na Mungu ni mzuri. Nataka kuambia wateja wa Wangige, kutumia M-Pesa pesa yako itakuwa safe. Utumie app ya M-Pesa na utumie pochi la biashara. Nimeshukuru sana.
Safaricom inasherehekea miaka 24 ya utoaji huduma za mawasiliano kwa Wakenya, sasa ikilenga kupenyeza huduma kona zote nchini.
Leo pekee tutafungua 5 more shops that will bring care close to our customers. We tuko na only about maduka about 40, lakini tumeona customers wetu wanataka huduma karibu. Kwa hivyo tumefungua nearly 500, maduka 500 across the country just to bring service close to our customers.
We are celebrating another milestone for Safaricom, where we have now achieved 34 million M-Pesa customers. And this can only be possible due to the faith and trust that has been given to us by our customers.
Msafara huo ulitambaa katika maeneo ya Ruaka, Kiambu mjini, Kirigiti, Ruiru na Juja.
Tuko na simu hapa.
Watangazaji wa stesheni za radio za Royal Media Services wakipata fursa ya kutangamana na mashabiki wao.
Leo ni siku ya kusambaza furaha kabisa na Safaricom simu na wakati huu. Kile ambacho tunawahimiza wasikilizaji wetu pia na watazamaji na wafuasi wa Safaricom ni kuwa wawe chonjo pia. Maanake kuna conmen wengi sana. Pia tunazungumzia data protection. Namna ya kuhakikisha kuwa unalinda data yako, unalinda information yako.
Ujumbe wa kusambaza furaha pia ulisheheni kaunti ya Nyamira, ambako wakazi walijitokeza kupokezwa zawadi za Krismasi. Kesho itakuwa fursa ya wakazi wa Ruai, Pipeline, Mlolongo na Kitengela kuzawadiwa. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.